Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kajala unamkubali kwa asilimia ngapi?
Kajala? Yaani ukosa watu wa kuniuliza kakaangu.
Kwa nini?
Kajala. Kajala huyu mamake na Paula. Sasa mimi namkubali kwa nini? Siwezi kumkubali mtu ambaye hajielewi mimi.
Ni mwigizaji ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu.
Najua kama ni mwigizaji, najua kama yupo kwenye game muda mrefu, lakini akili zake ni fupi sana kuliko hata umri wake.
Akili zake fupi kivipi?
Hivi we mtu mwenye akili zako timamu, unaweza ukachukua eti picha za boyfriend wako ukaenda picha za utupu za boyfriend wako ukarusha mtandaoni? Hata kama ni hasira, anarusha mtandaoni ili iweje sasa? Sisi ndo tumemuona yeye, kumbe mama ndo alikuwa anaishi pale, kumbe mama ndo alikuwa anavumilia haya, kumbe mama ndo hivi. Manake nini sasa? Unajua muda mwingine wanawake wawe na akili timamu. Yaani yeye alipopata taarifa kutoka kwa mwanae ilibidi yale mambo yaishe wenyewe kama familia. Yaani amchukue mwanae, yaani hata kama anaamua kumkaushia huyo Harmonize amkaushie, wapotezeane hivyo yani. So sisi ndo tumejua, sisi tumemwona yeye ndo hana akili. Kwa sababu mwanaume anafanya kwa tamaa. Baba anambaka mtoto wake, unajua, ushakusikia?
Sijawahi.
Uje kusikia baba anambaka mtoto?
Sijawahi.
Baba ana uwezo wa kumbaka mtoto wake, sio kwamba anataka au sio kwamba kadhamiria kumbaka mtoto wake. Wanaume wanaumbwa na tamaa. Sasa kuna wengine hawana stamina, wanashindwa kujizuia, wanafanya vitu vya ajabu kama alivyofanya Harmonize. Lakini sasa yule mama ndo hana akili, kaenda kuviposti kwenye mitandao ya kijamii, anajizalisha yeye na mwanae. Kwanza nisiongee sana mimi. Simkubali mimi Kajala. Yaani nilikuwa namkubali zamani enzi hizo, lakini yani ametudharaulisha sana, yani tunaonekana wanawake hatuna akili. Kwa hiyo inafanya wanawake tunaonekana hatunaga akili hata siku moja, kwa sababu ya vitu ambavyo wanawake wenzetu wanafanya.
Vitu vitatu ambavyo kipindi cha nyuma ulikuwa unavikubali kutoka kwa Kajala.
Mimi nilikuwa napenda Kajala ni mwanamke ambaye alikuwa kwanza Kajala hana skendo skendo. Kajala alikuwa ni msichana fulani cool sana, yani ukimuona tu kwenye movie basi eti Kajala umesikia sijui nini nini, hana. Alafu Kajala anajua kuigiza, anajua tulikuwa tunamuona anajitambua. Lakini sasa yani alivyoanza sijui kudate na Harmonize ndo alichanganyikiwa akili. Yani sijui mimi, sijui, siwezi kukutoa akili dadangu, lakini kwa kitendo alichokifanya Kajala, mwenyewe aliona kama anamkomoa yule mwanaume, mwanaume akomolewi. Ila ni unajizalisha mwanamke, unaonekana huna akili, umeshindwa kuyamaliza wewe ndani na familia yako, umeenda kuyapeleka hadharani. Ina maana kwamba wewe huna maamuzi, huna kauli ya mwisho, huwezi kujiamulia wewe nini ufanye. Umetuletea sisi ili tukuamulie sasa, tunakwambia mrudie, rudianeni basi. Share na mwanao.
Okay. Unazungumziaje malezi ya Kajala kwa mtoto wake Paula?
Mimi siwezi kuongea sana kwa sababu mwenyewe mwanamke. Mimi mwenyewe siku yote naweza nikawa mzazi hapa. Lakini kwa jinsi ambavyo mambo yalivyoanza kutokea, yule mtoto mamake mwenyewe ndo alikuwa anaanza kumharibu. Kwa sababu kama babake alivyokuwa anasema kwamba alikuwa anamkataza mamake asimposti yule mtoto kwenye mitandao ya kijamii. Sio kwa ubaya. Watu mbona wanaposti watoto wao, lakini sio yeye, yani yeye alichokifanya yani kilikuwa too much. Sasa mama anakatika viuno na mwanae. Tena nakumbuka ile clip ilikuwa natembea kipindi cha mitihani. Wanakatika viuno na mwanae, nakwambia ameposti mara sijui nini. Yani anajifanya kama vile anamkuza mtoto kizungu na wakati mtoto anaishi Bongo. Sijui unanielewa. Mkuze mtoto kizungu awe anaishi mbele. Sasa anaishi Bongo anakutana na wabongo. Yaani unakaa naye ndani ukizungu, akitoka nje anakutana na wabongo. Kwa hiyo yani jinsi alivyokuwa anamlea alikuwa anasahau kwamba kuna maisha baada ya yeye. Kwa mfano kama yeye hata leo akifariki, simuombei mabaya, akifariki yule mtoto anakuwa anashindwa kukaa na mtu mwingine kutokana na jinsi mama yake alivyomlea. Kamlea kistarehe starehe sana yule mtoto. Pengine ndo kilichompelekea akafeli shule, hatuwezi jua, lakini labda alikuwa hana akili, lakini si hatuwezi kujua.
Wewe ulifaulu?
Nilifaulu. Wewe unaweza kuongea na mtu ambaye hana akili, mimi nina akili wewe.
Ulitamani kuona Kajala kwa kipindi hiki, kwa mambo ambayo yalitokea yataisha, unatamani ni vitu gani ajifunze Kajala kutoka kwa Watanzania kwa jinsi ambavyo watu walikuwa wanamwattract?
Mimi nataka ajifunze kunyamaza kimya. Pale ambapo anapata jambo lake awe nalo yeye kama mama, kama mwanamke. Ana miaka 37 sijui 30 ngapi. Ni mtu mzima sana. Kwa hiyo inabidi ajifunze yeye kwanza kukabiliana na shida zake kabla hajatuletea sisi. Hiyo namba moja. Halafu kitu kingine, sio kila kitu cha kukianika hadharani, kama mapenzi yake na Harmonize.
Mapenzi yao yamekaa kwa muda mfupi kweli, wameachana. Watu wanasemaga mapenzi yao yamekaa kwa muda mfupi kuliko hata mapenzi yao yamekaa kwa muda mfupi sana. Sasa kutokana na kwamba alikuwa wameanza tu wakaanza kupublish kila kitu sijui nini na nini, alafu yeye ni mtu mzima. Kwa hiyo alivyokuja, yani kama vile ameumbuka fulani, yani kama vile kapoteza muda. Hata kama ndo kiki alikuwa anataka kiki ya kurudi mjini, basi angetumia ile kiki kwa sababu Harmonize alimrudisha kweli mjini. Kajala kila mtu Kajala, Kajala kila mtu Kajala, Kajala. Harmonize alifanikiwa kweli kumrudisha mjini. Sasa angetumia ile fursa hata kufanya movie au tamthilia au kitu chochote. Ametumia ile kiki kufanya uchafu sasa. Yaani kufanya kiki chafu na kujichafulia jina. Yaani hakuna mwanamke yoyote ambaye sasa hivi utamuuliza kitu kuhusu Kajala akamsifia kwa chochote. Yangu ndo hayo.
Unatamani kumuona Kajala akiicheza nyimbo mpya ya Harmonize?
Hapo no comment. Mimi hata sijui mambo ya
Okay. Narudi kwako wewe. Unaweza mfano ex wako angekuwa ni msanii, ameachia ngoma, unaweza ukaplay ngoma ya ex wako?
hapana.
Kwa nini?
Ex, kwanza ex maana yake mkasi no mitikasi. Kwa hiyo mimi siwezi nika play ngoma ya ex wangu au nikakaa au hata nikaongea naye. Ex ni ex baba. Siwezi kuongea na ex wala kufanya chochote kinachomhusu. Yaani tushaachana tumeachana. Yaani hata tukikutana njiani tusisalimiane. Kwa nini tusalimiane? Tunataka kupiga story gani mimi na wewe? Siwezi mimi. Ex ni ex.
Okay, turudi upande wa pili. Pia nataka umshauri kitu kimoja Paula, mtoto wa Kajala.
Paula mimi sina cha kumshauri Paula mdogo wangu. Ila nataka tu nimwambie anavyokuwa, yaani Paula unajua kashakuwa mtu mzima, ana miaka 18 sijui. Inabidi anavyozidi kukua, anapokutana na watu akili yake naye itanuke. Aruhusu akili yake kutanuka kupokea material mapya, kwa sababu umri alionao na mambo anayofanya, yani kama vile anaongozwa na mama yake, au labda ndo tabia ambazo kashafundishwa na mama yake, kwa hiyo anakuwa nazo. Sasa jinsi anavyokaa na jamii na watu tofauti tofauti, akae ajiongeze. Kwa nini watu wanamsema yeye? Kwa nini watu wanamsema mama yake kila siku? Kwa sababu ameanza kulalamika muda watu wanamsema. Kwa nini watu wanamsema? Ajiulize, nakosea pia. Aseme tu watu wananisema labda kwa sababu hawanipendi au kwa sababu wananionea wivu. Hapana, hakuna anayekuonea wivu. Tanzania kuna peace kali kibao. Kwa nini watu wanakuandama? Jiulize kwanza wewe mwenyewe kwa nini. Ukishapata sababu jirekebishe, kwa sababu Paula ni msichana mdogo, hajaolewa, labda anatarajia kuwa na familia, anatarajia kuwa mama baadaye. Anakuwaje mama? Na wakati tayari huku anajaribia CV tayari, au anadhani atakuja kutubu baadaye? Hapana. Mimi naamini bado hajachelewa Paula. Mamake labda anamalizia umri, lakini yeye Paula bado ana safari ndefu sana katika maisha. Kwa hiyo ajifunze sana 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 jinsi ya kuishi na jamii.
Okay. Nilivyofika hapa nilikutambulisha kwa Tanzania kwamba niko na Meli, lakini turudi nyuma, nyuma tulikuwa tunakuita Miss Buza na tulishaifanya interview ya kwanza, tulikutambulisha kama Miss Buza. Kwa saizi hutaki kabisa kulitumia jina la Miss Buza, kwa nini hutaki?
Sitaki kutumia jina Miss Buza kwa sababu hamna bwana, sio kwamba ni kwa sitaki, lakini unajua Tanzania bwana washamba sana. Watanzania sio waelewa. Mimi nilivyokuwa Miss Buza vile sijui nini, watu wakawa wananiona kama vile sijui malaya, wananiona kama mcharuko, watu wanani DM nakwambia, wanaona kama vile sijui ni dada fulani poa poa. Watu wanaona mimi naongea, watu wanaona mimi ni mgomvi, yaani watu wananichukulia vibaya sana. Kwa hiyo nikaamua ngoja tu niachane nalo. Kwa hiyo nimerudi tu kwa jina langu la halisi Mary. Ukitaka kunifollow Instagram Mary Michael underscore Snow, unanipata pale Instagram. Kwa hiyo nimeamua kuacha, sio kwamba sipendi au sipapendi Buza au sijui nimepakataa au nimewakataa watu wa Buza, hapana. Watu wenyewe tu wana mambo yao ya ajabu. Wameona sijui Miss Buza basi kwa sababu sijui ndio nilikuwa naongea basi watu waniona mimi ni mcharuko. Hapana, mimi ni mstaarabu, mtoto watu mpole, yaani wa kawaida sana sana sana. Sema hivyo watu wa Tanzania sio waelewa.